Sekta za uvuvi, tunatengeneza teknolojia, tunazifanyia utafiti na kutengeneza prototypes au sampuli kifani ambazo zinapelekwa kwenye viwanda vya msingi kwa ajili ya kufanya uzalishaji kwa wingi, mass production. Jukumu letu la msingi la pili ni kusaidia viwanda ambavyo tayari vipo, naita Industrial Technical Support Services. Katika jukumu hili pale tuna sehemu au section inayokwenda kwenye viwanda na kupokea changamoto kutoka kwenye viwanda vilivyopo, halafu pale tunawasaidia katika kutatua changamoto hizo. Mifano katika jukumu la pili, unakuta viwanda kwa mfano vya bia au vya soda, viwanda kama breweries ya Arusha au viwanda vya sukari vinazalisha, lakini vinakumbana na changamoto. Kuna mashine zinaharibika, kuna vipuli vimeharibika. Wanakuja TEMDO, sisi pale tunawasaidia kuchonga hivyo vipuli na kwenda kuvifiksi kule ili viwanda viweze kufanya kazi. Lakini pia katika jukumu hilo hilo, mtu anaweza akawa amenunua mashine na mitambo yake kutoka nje ya nchi, hana watu wa kuassemble. Kwa hiyo taasisi ya TEMDO inafanya complete assembly ya viwanda ambavyo wewe mashine na mitambo umenunua kutoka nje ya nchi. Kwa hilo ni jukumu la sehemu ya Industrial Technical Support Services. Lakini jukumu la tatu la msingi, tunafanya mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa viwanda, mafunzo kwa wataalamu viwandani, training, technology transfer na commercialization. Katika jukumu hilo sasa, tunapokuwa tumetengeneza teknolojia kwa namna moja au nyingine, watu wa kuzitumia hawawezi. Kwa hiyo tuna kitengo pale ambacho kinakwenda kufanya mafunzo ya matumizi ya mashine na teknolojia mbalimbali. Lakini pia wenye viwanda wanapokuwa wameanzisha viwanda vipya, wana wahandisi, wana mafundi sanifu, wana mafundi mchundo, hawajui namna bora ya kuweza kuendesha kiwanda kile kibiashara na kwa ufanisi. Basi huwa TEMDO tunatoa mafunzo, aidha wanakuja pale au tunakwenda kiwandani moja kwa moja kwa ajili ya kuwafundisha kwamba mafunzo haya yanakwenda kufanyika namna gani. Sasa hayo ndo majukumu yetu. Sasa tunakuja kushirikiana na NDC kupitia KMTC kwa malengo tofauti tofauti. Lengo letu kuu la kwanza ni kuhakikisha kwamba kama alivyosema mkurugenzi mkuu, TEMDO sisi pale ni taasisi ambayo inafanya usanifu kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya kwamba engineering design. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya usanifu pale na matokeo ya usanifu yanakwenda Kilimanjaro Machine Tool kwa ajili ya kuzalisha sasa products ambazo zimesanifiwa na taasisi ya TEMDO. Lakini pia wenzetu wa KMTC wana mitambo pale ya kisasa ambayo taasisi ya TEMDO haina. Wana foundry ambayo ina uwezo wa kuyeyusha chuma, lakini pia wana galvanizing plant kama alivyosema mkurugenzi. Kwa hiyo sasa taasisi ya TEMDO tutakapokuwa tunahitaji kufanya mitambo mikubwa mikubwa, kuchonga gears, kutengeneza spares, tutakuwa tunashirikiana na Kilimanjaro Machine Tool kwa ajili ya wao kuweza kututengenezea hizo gears, na kama tunapata kazi ambayo inahitaji vyuma ambavyo vimekuwa coated kwa mtindo wa galvanization, kazi hiyo itakuwa inafanyika Kilimanjaro Machine Tool. Kwa mfano, mnaona sasa hivi tuna mradi mkubwa wa Stiegler's ambao ni wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Likishakamilika tutahitaji minara ile mikubwa, ile ya pori kwa pori ile. Line inaweza ikatoka Mwalimu Nyerere inakwenda Mtwara. Line inatoka Mwalimu Nyerere inatakiwa ifike Mbeya, inatakiwa ifike Mwanza. Tutauza umeme mpaka nje ya nchi. Sasa ile minara mikubwa mikubwa ile ilikuwa inaagizwa kutoka nje ya nchi kwa kutumia fedha nyingi za kigeni. Lakini sasa kwa mashirikiano ya TEMDO na KMTC, maana tunaweza tukasanifu ile minara ikatengenezwa na ikafanyiwa galvanizing pale, tukawa tuna ile minara ambayo ni made in Tanzania, imetengenezwa Kilimanjaro Machine Tool kwa mashirikiano ya KMTC na TEMDO. Na yote hiyo itasaidia serikali ya Tanzania kupunguza matumizi. Lakini zaidi hasa ni kwamba minara ile itakapokuwa inapata matatizo, kwa sababu imetengenezwa humu humu nchini, wataalamu watakuwa wanapatikana kwa urahisi kuweza kuikarabati ile minara. Lakini pia tutakapokuwa tunahitaji kufanya mass production, sisi TEMDO tumesanifu teknolojia, tunahitaji zizalishwe kwa wingi, tunategemea kutumia kiwanda cha KMTC kwa ajili ya kufanya uzalishaji kwa wingi.
Nitawapa mifano michache ya mitambo ambayo TEMDO tunaizalisha pale. Tunatengeneza mtambo wa kuchakata sukari. Mtambo huu una uwezo wa kutengeneza tani 20 za sukari kila siku. Unachakata tani 200 za miwa na kutoa tani 20 za sukari kila siku. Mitambo hii ni mikubwa na thamani ya mtambo mmoja ukiuzwa ni karibu shilingi milioni 800. Sasa mtambo kama huu kutengenezwa na taasisi moja sio rahisi. Mnaona mfano kwenye utengenezaji wa magari. Tairi zinatoka kiwanda kingine, taa zinatoka kiwanda kingine, chassis zinatoka kiwanda kingine. Ukisikia hii ni Toyota, inachokifanya ni assembly na kutengeneza vitu vichache. Kwa vivyo hivyo sisi TEMDO kuna baadhi ya vitu tutatengenezea Camartec, kuna baadhi ya vitu tutatengenezea KMTC, na kuna baadhi ya vitu vingine vichache tunaweza tukatengenezea hata kwenye SIDO. Lakini tutafanya assembly zingine zitafanyikia TEMDO na assembly zingine zitafanyikia Kilimanjaro Machine Tool. Tunatengeneza baadhi ya vifaa tiba ambavyo havihitaji ithibati, kwa mfano incinerators. Incinerator tutaweza kuwa na mashirikiano na wenzetu wa KMTC, tunakunja mabati na tunashirikiana na KMTC kwa ajili ya kusambaza incinerator. Kwa sababu sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kichomea taka cha TEMDO ambacho ni high tech kiende mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Tuuze kwenye soko la East Africa, tuuze kwenye soko la SADC, tufike mpaka DRC, mpaka South Sudan, na tutafikaje? Kwa mashirikiano na Kilimanjaro Machine Tool. Na matarajio yetu ni kwamba taasisi hizi mbili zikishirikiana, kuna vitu ambavyo tutaweza kuvifanikisha. Kwanza, ubora wa bidhaa. Kwa sababu ya uwezo wa mashine ya taasisi zote mbili, tutakuwa tunatoa bidhaa ambazo zina ubora mzuri. Lakini cha pili, tutapunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kuhakikisha kwamba mashine na mitambo mingi ambayo inaagizwa nje ya nchi sasa inakwenda kutengenezwa hapa hapa Tanzania. Lakini pia tutakwenda kutengeneza ajira kwa sababu tutahitaji malighafi ambayo ni ajira ya watu wanaotengeneza hizo malighafi. Lakini tutakapokuwa tunatengeneza hizi dhana, tutaajiri wa Tanzania kwa ajili ya assembly, kwa ajili ya kutengeneza. Lakini zaidi ya yote pia tutakuwa tunakuza ujuzi kwamba watu wanaokuja pale wanajifunza jinsi ya utengenezaji wa hizi mashine na mitambo, wanaweza wakaenda kuanzisha viwanda vyao. Na ndio maana sasa leo tunakusanyika hapa, ndugu waandishi wa habari, kuwataarifu na kuutaarifu umma wa Tanzania kwamba sasa taasisi ya TEMDO iko tayari kufanya mashirikiano na kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tool kupitia taasisi mama ya NDC kuhakikisha kwamba tunaendeleza sekta ya viwanda na Tanzania ya viwanda inasonga mbele. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na tuko tayari kwa hatua inayofuata. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi wa TEMDO kwa hotuba nzuri ambayo.